Umeona nini? Umeona nini kijana?
Nimeona usafiri mkuu.
Umeuona?
Ndiyo mkuu.
Kijana, nahitaji uende ukalete baadhi ya vitu wakupe. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Sawa?
Ndiyo mkuu.
Kijana, hiki unachokiona hiki umeona?
Ndiyo mkuu.
Hii hapa ni dizeli. Hicho hapo unachokiona mkononi mwako ni tenki la mafuta. Umesikia? Basi kijana, sogea, sogea. Kijana, umeona, umeona. Ino sheri. Hakikisha unapokuja iwe hivi hivi. Hii ndo dizeli. Furahi kidogo kijana wangu, furahi. Nakupatia. Hili ndo tenki letu. Kaa hapo. Ete uingie kwenye ndege kijana wangu, ingia kwenye ndege. Enyi mababu, afike salama huyu kijana. Kijana, nakuruhusu. Kazi nzuri. Asante, asante. Umeona?
Ndio.
Nahitaji siku moja nikutuma usafiri utapanda huu.
Sawa.
Kazi nzuri.
Piga bula. Kamera imefika, unafeli wapi? Wameshakuchokoza huku.
Wakina nani hao?
Ni wamama.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wanne kama sikosei. Wanatoka kwenye himaya ya mfalme.
Kazi yangu hawajui, hawajui kazi yangu.
Hawajui kabisa.
Nitakachowafanya mimi Kigagula. Kijana,
Ndio. Hakikisha kuna usalama kabla sijaanza kukwambia. He, na huyu nani huyu?
Ni kijana wangu.
Eh?
Ni kijana wangu, simwogope.
Mbona hatumjui katika hii himaya?
Hawa ni watu naowachukua kwenye himaya wakiwa tumboni kwa mama zao, wanakuwa.
Kweli wa moto.
Ah.
Yaani wewe mchukua
Kijana.
Yaani hata anashindwa hadi njia ya kukimbilia sijui.
Usiogope. Usiogope kijana wangu. Usiogope. Usiogope. Huyu ni kijana ambaye nimempata kwenye himaya hii. Jina lake ni Pekenyua.
Pekenyua?
Huyu ni Pekenyua. Maana yake vilivyofichwa yeye anaenda kuvipekenyua na anavikuta.
Ndio.
Kijana. Kijana.
Ndio.
Huyu ni kijana wangu ambaye namtumia kwa shughuli nyingi.
Sawa.
Au kiufupi, taarifa zote Zinazofika kwenye himaya hii, yeye anakuwa mtu wa kwanza kuleta taarifa.
Sawa.
Mheshimu. Bila huyu kijana siwezi kufanya kitu chochote. Sasa kwanza niende kwa chifu ikawazuge hawa. Kwanza basi niende nivue mavazi haya niende kwa chifu.
Ndio. Ili jamaa sijui likaja kunikwida. Naona kama anapawa.
Kijana, Kwanza nifike pamoja kwa chifu.
Ndio mkuu. Sawa mkuu, kuwa makini.
Hakikisha ulinzi hapa.
Sawa.
Mtu asiharibu.
Sawa, kuwa makini sana.
Yo bwana Machepele. Uchifu sasa hivi simuelewi pamoja na mtabiri wake. Uvumi unaoendelea sijui kuna mkombozi. Hivi unaamini katika hilo?
Mimi siamini kabisa.
Simemuelewa? Amani.
Amani, amani kwenye himaya yetu.
Yetu himaya.
Samani. Chifu namkuta?
Yupo tena mwingi tu.
Ha.
Ndio.
Askari, nenda kamwite Malkia.
Sawa chifu.
Malkia, karibu sana.
Asante. Chifu, amtuma mlinzi kuja kuniita, kuna nini?
Ni kweli Malkia, nimekuita hapa ili tujadili kuhusu himaya yetu. Kama tunataka tuwe na maendeleo katika himaya yetu, lazima tuwashawishi wanaimaya wote tuungane kwa pamoja ili kuijenga himaya yetu. Umesikia Malkia?
Ni kweli, itapendeza.
Sawa sawa. Inabidi tuungane kwa pamoja ili kuijenga himaya yetu. Hata kama watu wengine wanaingia kwenye himaya yetu, waiheshimu.
Itapendeza sana.
Mimi kama chifu wa himaya hii lazima nipambanie himaya yangu ili iendelee kimaendeleo.
Hodi.
Karibu.
Karibu bwana Kabyompe.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Amani.
Amani, amani kwenye himaya yetu.
Yetu himaya.
Karibu.
Asante. Chifu.
Ndio bwana Kabyompe.
Nimekuja kwako, kuna malalamiko.
Malalamiko yapi hayo?
Kuna baadhi ya wanaimaya hii ya Ndila. Nilikuwa nikitokea shambani, hao mabinti walikuwa kama mabinti kama watatu, japo sikufanikiwa kuwaona vizuri kwa sura zao, lakini sauti nilifanikiwa kuinasa.
Kwani walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wakisema mambo mabaya ya kuhusu mimi.
Mabaya yapi?
Walikuwa wakinisema kwamba mimi ni mchawi, mimi ndio nayeroga Wanandila wote. Imenisikitisha sana. Nimekaa kwenye himaya hii ya Ndila miaka 30 sasa, sijawahi kukiuka Maadili ya himaya hii.
Nimekuelewa Bwana Kajompe. Bwana Kajompe, wewe nakuamini sana katika himaya yangu. Hivyo nakuahidi kuwa ngoja nimtume askari wangu akawaite wana himaya na wewe ukiwepo.
Nitashukuru sana.
Nakuahidi hivyo.
Nitashukuru sana.
Asante. Hivi ni wanaimaya gani ambao wanataka kukiuka maadili ya himaya hii ya Ndila?
Mwenyewe siwezi jua ni akina nani hao.
Maana wanaanza kumteta kuwa Kadiompe ni mchawi na sijawahi kusikia kabisa.
Mwenyewe sijawahi kusikia tangu nimefika kijijini.
Hii tabia inabidi ife, isijirudie tena katika himaya yangu. Sitaki maneno ya ovyo ovyo, kutetana sitaki. Umesikia Malkia?
Ungeitisha mkutano.
Na ndio hivyo, nataka nimtume askari wangu ili akawaita wanaimaya.
Sawa.
Askari, nenda kawaita wanaimaya.
Kuna sehemu nilificha tikiti maeneo haya haya, sehemu yenyewe ndo tumeshafika hivi.
Sehemu gani hapa?
Maeneo haya haya tu wenyewe tuangaze macho tutalipata tu.
Sasa unaficha usikute.
Nilichoka sana kuona namna ya kubeba hiyo.
Ndio hili.
Ndio hilo hilo.
Mbona limeliwa? Hii. Angalia.
Kala tena.
Limeliwa na wadudu, sijui ng'ombe kala hili.
Utakuta kuna wadudu wamepitia hapo.
Hauna masiara. Sasa huku tumekuja kufanya nini mwanangu?
Sema ndo nililiweka hivyo.
Unajua mambo ya mchele bwana. Katutoa kule tunakuja kuangalia tikiti afu tikiti lenyewe limeliwa.
Tuseme amepita.
Wa machepela chana naye. Wewe mwanangu ni yusho sana. Sasa tumeamua tunani? Poa. Si kijana huyu?
Tena toto. Unafanya nini huko?
Afu wa kiume.
Eh. Anakufa nini?
Afu mavazi yenyewe mbona kama mjini mjini?
Mwanangu hii sio kiumbe ya huku mwanangu.
Halo. Halo. Amani.
Ha, mimi sio Amani.
Hiyo ni salamu.
Tunakusalimia maana yake.
Salamu ya himaya ya Ndila, tunaanza amani.
Kwa amani ni salamu.
Ndio. Ah, basi sawa. Kwa nini umetokea wapi?
Mimi nimetokea msituni, hapa ndo makao yangu ya kupumzikia na ninaishi hapa.
Makao yako? Na familia yako iko wapi?
Kuhusu familia yangu ni stori ndefu sana. Ilikuwa ni hivi.
Ah, pole sana
Pole sana ise.
Asante.
Pole sana.
Pole sana.
Asante.
Sasa mazingira haya sio salama. Waje tukusaidia wewe rafiki yetu tupeke getoni kwetu tunakoishi.
Kuhusu kuondoka na nyinyi itakuwa ngumu, maana nimezoea kuishi peke yangu.
Ah, usiogope, sisi ni vijana wazuri na ni wapole na tunajulikana katika himaya hii ya Ndila.
Kuhusu kuondoka pamoja itakuwa changamoto sana.
Hamna, tutakufikisha sehemu salama, tutakupeleka katika himaya yetu, tutakupeleka kwa mjumbe. Baada ya hapo tutakupeleka kwa chifu akujue.
Kwani kwenye kijiji chenu mnafahamika
sana.
Sana tena sana tena, usiwaze.
Kuhusu kuondoka na nyinyi itakuwa vizuri, tukiungana tukiwa watu wanne itakuwa vizuri sana.
Sasa safi sana. Hivi ulisema naitwa nani?
Mimi kwa majina nisema naitwa Stani.
Stani. Ah, basi sawa, mimi naitwa Bwana Mchile.
Sawa. Na huyo?
Mimi hapa naitwa Bwana Machepele.
Sawa. Na huyo?
Mimi hapa naitwa Bwana Mchele.
Sawa. Asanteni kwa kujitambulisha, nimefurahi kusikia majina yenu. Mpaka sasa na tunaweza kuongozana.
Himaya hii utamjua chifu wetu ni mkarimu sana. Pia tuna wazee wetu waka.
Umeona nini? Au unasikia nini? Usafiri unarudi, kijana anarudi. Umeona inaunguruma, inaunguruma, alafu inavyoonekana kuna ugeni, kuna ugeni, kuna kijana amemsindikiza, amependezwa na kazi, na ndio maana ameagizwa aje aanze kufanya kazi hapa. Mtakuwa naye, mtakuwa naye, mtakuwa naye.
Sawa mkuu.
Sikia furaha iliyoje kijana.
Ndio mkuu.
Mimi ndo mzee wa eneo hili, hakuna mtawi yoyote anayeweza kabweka mbele yangu. Mimi ndo mzee Kigagula, kwa jina maarufu la hapa kijijini hapa Dandila, wananitaka Jompe, hawanijui vizuri jina langu Kigagula. Tuwasubiri.
Sawa mkuu.
Huyu hapa kijana, karibu kijana wangu, karibu kijana. Kijana, kazi nzuri. Mgeni yuko wapi?
Hakika sio muda anafika mkuu.
Kazi nzuri kijana,
Sawa mkuu.
kazi nzuri kijana. Kijana, peleka, peleka mabegi, peleka mabegi. Fanya haraka kijana wangu, pokelea mizigo, peleka ndani, tumsubirie mgeni. Kijana, peleka diesel ndani, hakikisha diesel weka vizuri.
Ndiyo mkuu.
Fanyeni haraka, tumsubirie mgeni wetu, tumsubirie, anakuja. Huyu hapo, huyu hapo, anakuja. Huyu hapa, huyu hapa. Kijana, karibu katika himaya ya Ndila. Mimi ndo mzee Kigagula, kwa jina maarufu mimi ndo mzee Kigagula. Kijana, mpokeleni mgeni.
Karibu sana.
Karibu,
Karibu.
Karibu.
karibu, kazi nzuri, karibu sana.
Huyu ndo mkuu wangu.
Karibu sana.
Mwingizeni ndani, mwingizeni ndani. Kijana, mshike mkono, mwingize ndani,
Kuro kutanta matente.
mwingize ndani. Karibu kijana. Kijana, asante kwa ugeni mzuri kama huu. Asante.